Hello guys, mambo. Karibuni tena katika chaneli yangu SpecyDecorations. Leo nawafundisha namna ya kutengeneza ua hilo simple na rahisi zaidi. Ua letu tutatengeneza kwa kutumia waya, uzi, spray painting na chupa. Sasa kama unavyoona jamani, huo ni waya wangu. Huo waya nimezungusha na salt tape nyeupe ile ngumu. Salt tape zinapatikana madukani humo stationaries, unaweza ukapata hizo salt tape. Sasa napanga huo waya wangu nilioukata kulingana na ua ninalolitaka mimi. Mimi nataka ua langu liwe na mpangilio kama wa mti wenye matawi jamani, kama hivyo unavyoona. Alafu baadaye nagundika, na hiyo gundi inaitwa gun gundi. Nikishamaliza jamani kupangilia huo mpangilio wangu wa hilo ua ambalo linakuwa na matawi, nitaenda nje, nitaenda kulispray, nitalipenti hilo ua langu. Na mimi nimechagua hiyo spray ni rangi ya gold kwa sababu napenda gold na pia napenda muonekano wa ua langu ili la leo liwe la rangi ya gold. Sasa nikishamaliza kuspray hilo ua langu, lakini pia hakikisha unapotaka kuspray ua lako lolote unaenda nje, kwa sababu harufu ya hilo ua jamani, harufu ya hiyo spray ni harufu kali sana. Nikishamaliza kuspray ua langu ndio linakuwa na muonekano kama huo jamani, ni gold. Rangi ya hii spray ni gold nzuri sana. Nikishamaliza sasa, hatua inayofuata jamani ni kuspray hiyo chupa yangu, pia naibadilisha inakuwa kwenye rangi ya gold. Hizo spray ziko madukani jamani, kama unazihitaji ziko madukani, zinapatikana ni nyingi, na sasa kwenye maduka ya vifaa mbalimbali, tuseme sijui ni vifaa vya ujenzi, lakini ziko madukani zinapatikana. Jamani, chupa yangu ndo kama hiyo, inakuwa na muonekano wa gold, na gold jamani ina muonekano mzuri, rangi yake inang'aa, chupa yake inang'aa kama hivyo mnavyoona. Na usisahau ukitaka kuspray chupa yako au ua lako lile, hakikisha umetoka nje, na hapo nje unapotoka hakikisha hapana upepo, kwa sababu spray yako sasa itatumika ovyo na yote itatumika sana kwa sababu ya huo upepo. Jamani, chupa yetu ndo kama hiyo, ina muonekano mzuri, na chupa kama chupa tu ni urembo tosha wa kupamba ndani kwako. Hatua nyingine jamani ya tatu, tunakata uzi. Mimi nitatumia uzi wa aina mbili, nitatumia uzi mweupe na uzi wa pink kwa sababu ni moja kati ya rangi ninazozipenda sana jamani. Kama mnavyojua watoto wa kike wanapenda nyeupe, wanapenda pia pink. Mimi napenda zaidi pink. Na ua langu la leo, mti wake na chupa yake nitaweka rangi ya gold, lakini pia pompom zake nitaweka rangi ya pink na nyeupe. Sasa jamani, pompom yetu ishatengeneza, nimetumia vidole vitatu kwa sababu sitaki pompom yangu iwe kubwa sana. Kisha nitafunga. Nikishafunga, nikimaliza nitaanza kukata. Kukata hizi pompom ndo kama vile unafunga sehemu mbili, unaingiza mkasi katikati, unakata kama hivyo unavyoona. Uzuri nimeelekeza vizuri, unaingiza mkasi wako katikati, unakata. Hizi pompom jamani zina kazi nyingi. Kazi yake sio kutengenezea maua tu, lakini pia unaweza ukatengeneza hizi, wengine wanatengeneza wanaweka kwenye mazulia, wengine wanatengenezea maua makubwa zaidi ya haya, wengine wanatengenezea, ni vitu vingi sana jamani. Wengine wanatengenezea urembo wa simu. Hizi pompom zinatumika sana, japokuwa utengenezaji wake ni wa aina hii, unatofautiana kidogo sana katika kitu unachotaka kufanyia. Pompom zetu ni hizo jamani, zimekamilika. Na sasa nimekusanya vitu vyangu vyote vitatu, uzi huo, mti wangu na hiyo chupa yangu. Nataka kukamilisha ua langu. Kwenye chupa yangu jamani, nilivyokuwa na sprays kutoa mfuniko, na mfuniko pia niliuacha kwa makusudi kwa sababu mfuniko wangu nilijua utanisaidia katika kusimamishia mti wangu. Nimeutoboa vizuri mfuniko wangu kama hivyo unavyoona, lakini pia nitaingiza ua langu hapo nilipopatoboa. Nimeshapima, na wewe pia ukitengeneza unaweza ukapima kulingana na unene wa ua lako unalotaka. Na ua lako unaweza ukatengeneza la size yoyote unayotaka. Linaweza likawa kubwa, linaweza likawa dogo kuliko hili, lakini ni wewe tu na mapenzi yako jamani. Nimeshamaliza hapo, nitafunga sasa. Nitafunga huo mfuniko wangu kwenye chupa.
Kama unavyoona jamani, ni very simple. Yani ni simple katika maua yote ambayo ni rahisi. Hili ua pia ni moja kati ya maua rahisi sana kuyatengeneza. Jamani, nimeshamaliza. Chupa yetu na ua letu ndo vina muonekano. Yaani vimependeza hata kabla sijaweka zile pompom. Wewe mwenyewe angalia jamani. Yaani unaweza ukapamba nyumba yako kwa kutumia huo mti na hiyo chupa na vikapendeza sana. Sasa hatua yetu ya mwisho jamani ni kuweka hizo pompom kwenye ua langu, kwenye huo mti wangu ili nikamilishe ua langu. Jamani, kama bado hujasubscribe katika chaneli yangu SpecyDecorations, please naomba usubscribe, lakini pia naomba ulike ili nijue video yangu imependwa, niendelee kuwaletea video nyingine nzuri kama hizi. Lakini pia naomba ucomment, naomba uniulize chochote hapo chini nitakujibu. Usijali. Na karibu tena katika chaneli yangu, uendelee kutazama video zangu zingine nyingi nitakazoendelea kuwaletea. Ua langu jamani ni kama hilo, linaelekea kukamilika na nimetengeneza kwa njia rahisi sana, njia simple ambayo mtu yoyote anaweza akatengeneza. Vifaa vyake ni vifaa rahisi, vinapatikana popote. Na huo ndio muonekano wangu wa mwisho wa ua langu jamani. Ua langu linakaa popote, iwe ni ofisini, iwe ni nyumbani, ni wewe tu unaweza ukaweka chumbani, pembeni ya kitanda chako. Lakini pia video zingine nitaelekeza namna ya kutengeneza ua kubwa zaidi ya hili, lakini ua hilo utalipenda.